So we need to think differently.
Now, in Oiti, Kajiado Central, the hopes of over 40 students to join secondary school are fading as prolonged drought continues to undermine livelihoods in the region. Now, drought has destroyed livestock that serves as the economic backbone of many families, leaving many parents unable to afford school fees. Parents now fear that their children, despite graduating from secondary school, may be forced to drop out of school due to lack of school fees. Among those affected is Keshiam Lorepei, a bright girl who scored 55 marks and dreams of becoming a surgeon. Her future, like that of many other children in the Kajiado Central, is hanging in the balance as her father lost all his livestock and has no money to enroll her in school.
Different levels of vulnerability, but we've been able to select two candidates, a boy and a girl, who will be enrolled into the program and sponsored through their grade 10 to the end of tertiary education.
Huko kwangu hakuna uwezo ya kusomesha mtoto. Ile mali ilikuwa kidogo, adui akachukuliwa, hata ilipikwa mimi mkono pamoja na hiyo mtoto amelete ako na jeraha.
Nimeita shule ya Nairobi, iko Joytown, inaitwa Joytown, iko Thika. Sasa nilikuwa nimeingia STEM, niko na 31 point. Nataka sawa, wazazi wangu hawana kitu yenye watanipeleka nayo shule. Sasa nataka nikimaliza shule nataka kuwa accountant.
Kuna mtoto mlemavu na pia mtoto mimi ndo guardian wao, ana mzazi, ana mama yake. Nilimchukua nikakuja kuingisha shule akasoma, ako na amepita grade 9 na sina kitu ya kumpeleka grade 10. Sasa naomba scholarship wanisaidie.